Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, mimi naitwa Isaya Dede, chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa. Leo nimepata wasaa kufanya interview na international basketballer kwa upande wa kina dada Naima Omar. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Nimefurahi sana kukuona.
Hata mimi pia nimefurahi kukuona.
Unajua sana kucheza.
Asante.
Kwanza tuanzie hapo, ulianza vipi kupenda basket na kujua kwamba una kipaji cha kucheza basketball?
Nilikuwa naangalia kwa sababu pale shuleni kwetu kulikuwa kuna uwanja wa football na basket. Kwa hiyo watu wakawa wanaenda kucheza football, mimi nikigeuka hivi, maana viwanja vimetofautiana. Nikiangalia upande wa pili naona watu wanacheza basket na nikavutiwa jinsi wanavyocheza.
Shule gani hiyo ilikuwa?
St. Mary's Chitende. Hapo bado sijaenda huko, nilikuwa tunasoma hapo Tanzania. Nilikuwa nasoma shule ya Mtakuja.
Mtakuja.
Ya, ndo nikaona, nikapenda, nikaanza kujifunza mwenyewe kabla sijamwambia mama, si baba, nikaanza kujifunza mwenyewe.
Na kabla hujamwambia mama au baba kwa maana ya familia, vipi support ambayo ulikuwa unaipata sasa baada ya kujua unacheza mpira, lakini baadaye walivyojua walikuwa wanakupa support gani?
Walikuwa wananisupport mazoezini, vifaa vya mazoezi, walikuwa wananisupport kwa kila kitu, kwenda kwenye game, muda mwingine nikichelewa, babangu ananipeleka, walikuwa wananisupport kwa aina hiyo.
Ndio, naambiwa sasa hivi unasoma Uganda na ulipata scholarship ya kwenda kule kwa sababu ya kucheza basketball. Ulipataje hii nafasi?
Waliniona kwenye mashindano, kuna mashindano yalifanyika, then kocha wangu anapenda kunichukua video afu ananipost. Kwa hivyo niposti, wale watu wa kule Uganda wakaniona, wakaongea na kocha wangu, ndio maana nikapata hiyo scholarship nikaenda huko.
Na kule ulianza labda ni kidato cha ngapi?
Nilienda kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Yeah.
Lakini bado unacheza, unashiriki kule labda ligi za sekondari au kuna chuo au unafanya vipi kuendeleza kipaji chako ukiwa kule bado masomoni?
Shule yetu inashiriki hadi ligi za nje. Kwa hiyo kwa sababu shule yetu kabisa inajulikana Uganda nzima kwamba inaongoza kwa michezo. Kwa hiyo ligi yoyote itakayoendelea nje tofauti na kimashule tunashiriki. Kwa hiyo na mimi pia nipo katika timu na nashiriki pia.
Ndio. Katika mashindano ya Zone 5 yaliyofanyika hapa ambayo yalikuwa yanahusianisha Uganda, Kenya, ulipata fursa. Unaweza kutuambia labda ulicheza mechi ngapi na ulifanya nini katika mashindano yale?
Kwenye mashindano ya Zone 5 kulikuwa kuna changamoto kidogo, walikuwa hawataki under 18. Yaani wanataka miaka 18 kwenda mbele. Kwa hiyo mimi nilisajiliwa na nilikuwepo kwenye timu ila ndo nikashindwa kucheza kwa ajili ya umri.
Umri. Lakini kwa maana ya uwezo, vile vigezo kama ungetimiza opu ungecheza.
Yaani tatizo lilikuwa ni miaka. Kwa hiyo isingekuwa miaka ningeshiriki Zone 5. Walikuwa hawataki under 18, ndio maana ikawa changamoto kidogo, ila nilikuwepo kwenye timu ila ndo nikashindwa kucheza kwa ajili ya miaka.
Unajisikiaje kuona binti mdogo kama wewe unapata fursa ya kuweza kucheza japo kuitwa kwenye timu kujoin japokuwa kuto kucheza?
Kucheza au kivipi yani kuto kucheza kwenye timu?
Yaani unajisikiaje kuweza kuitwa japo hujacheza, kupata nafasi tu ya kuwa kwenye timu, kujoin na timu japokuwa kucheza kutokana na vigezo ambavyo viliwekwa?
Najisikia vizuri kwa sababu kuna wasichana wengi wanacheza basket hapa Tanzania, ila nikaonekana mimi nikaitwa. Ndo tatizo lilikuwa ni kitu kidogo tu, umri. Bila umri ningecheza, ila najisikia vizuri kwa sababu wachezaji walikuwepo wengi na nikachaguliwa mimi.
Nataka nifahamu target yako sasa Naima. Baada ya labda ya miaka miwili mitatu ijayo, unategemea kujiona wapi? Una mpango wa kwenda kucheza professional nje kama ambavyo tunaona labda kwa upande wa wanaume kama mtu kama Hashim Sabiti?
Ya, natamani yani baada ya miaka 3 au 2 mbele natamani niwe mbali zaidi kama Hashim.
Ndio.
Target yangu ndo iko hivyo.
Ndio. Changamoto labda unazokutana nazo wewe kama binti?
Changamoto ndo kama hizo, umri, maana mashindano mengine wanataka, hawataki chini ya miaka 18, wanataka juu ya miaka 18. Changamoto kama hivyo. Changamoto nyingine labda tu kwenye game hivi unaenda kwa sababu wewe ni mdogo, wengine wakubwa wakuchezeshi wewe, wanachezesha wale wakubwa, kama hivyo.
Vipi kwa upande sasa hivi, maanake ushakuwa star, unaonekana kwenye TV, umepata nafasi za kwenda kushiriki mpaka huko nje. Vipi kwa upande labda mitandaoni huko, wanaume hawa, usumbufu usumbufu?
Hamna.
Maanake wewe mzuri pia.
Hamna.
Haupati usumbufu wowote.
Hamna usumbufu wowote.
Tulisikia bwana umepata kuna nani baadhi ya ofa Scotland pamoja na Ghana, huko kuna shule ambazo zinakuhitaji uende ukasome kule na uweze kuendeleza kipaji chako.
Hili lipoje?
Kwangu mimi liko vizuri na natamani pia kufika kwa sababu malengo yangu ni kufika mbali. Nitajitahidi kufanya vizuri zaidi ili niende mbali ya nchi hizo wanazozihitaji.
Ndio. Sasa cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuwaambia pale wanamichezo wote, wapenzi wa basket pamoja na wapenzi wa Naima ambao wanakutazama.
Nawaambia kwamba nitafanya mazoezi kwa bidii na mashabiki wangu, yani nitawafanya wajivunie mimi na kunishabikia mimi kwa sababu nina malengo makubwa na imani nitafika huko.
Bana, kila la heri, nimefurahi sana kukuona na all the best katika kipaji chako. Mungu akubariki sana.
Amin.
Bana, huyo ni binti mdogo Naima ambaye anacheza basketball mwenye kipaji kikubwa ambaye amepata scholarship ya kwenda kusoma kule nchini Uganda kutokana na kipaji chake. Mimi ni Isaya Dede, Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa. Nyuma kamera alikopo mjomba wangu kabisa ba mdogo Isa Mbuzi.